Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameagiza kufunguliwa kwa vyombo vya habari ili kutoa uhuru wa vyombo hivyo kufanya kazi zake kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi. Godfrey Monyo na taarifa zaidi.
Mheshimiwa Samia amesema hayo alipokuwa akiwaapisha makatibu wakuu na wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali Ikulu jijini Dar es Salaam.
Nasikia kuna vijivyombo vya habari huko mlivifungia fungia, sijui viji TV vya mikononi vile, vifungulieni, lakini wafate sheria na miongozo ya serikali. Lakini vifungulieni, tusiwape mdomo wa kusema tunabinya uhuru wa vyombo vya habari. Lakini mhakikishe kila mliyempa ruhusa ya kuendesha chombo cha habari anafata sheria za serikali na kanuni ziwe wazi. Kosa hili adhabu yake ni hii, na mnakwenda kwa adhabu mlizoziweka kwenye kanuni.
Aidha, Mheshimiwa Rais amesema ataunda kamati maalum kuhusu ugonjwa wa Corona.
Nakusudia niunde kamati ya wataalamu waliangalie swala la COVID kwa upana wake, waangalie remedies tunazoambiwa zitatusaidia kwa upana wake kitaalamu kabisa, halafu watushauri serikali. Halifai kulinyamazia, aidha kulikataa au kulikubali bila kufanya tafiti ya kitaalamu. Tutafanya tafiti ya kitaalamu, tutaunda wataalamu watuambie upeo wa swali au tatizo hili lilivyo, na hayo yanayopendekezwa na ulimwengu kuja kwetu, je, yakoje kitaalamu kwa utaalamu wetu ndani.
Kuhusu viongozi wa chini kutatua kero za wananchi, Mheshimiwa Samia amesema.
Bango moja, aidha mkurugenzi au mkuu wa wilaya amekwenda. Na hii haina maana mkazuie watu kuandika kero zao, kwa sababu najua tunapokuja watu wanakuja na mabango mbio mbio, mnakwenda kuyakusanya na kuwanyuka watu kuwapeleka mnakokujua nyie, ili wasiseme yanayowasibu. Naomba kero za wananchi zikashughulikiwe. Tumekuja tumekuta bango moja, mkuu wa wilaya, mkurugenzi umekwenda. Na tukikuta malalamiko kwamba mnawafinya wananchi wasiseme, hivyo hivyo tutashughulikiana.
Katika sekta ya madini amezungumzia wizi wa madini huko Mererani.
Kwa Mererani pale tuongeze ulinzi, na ulinzi wa pale si ulinzi wa mabunduki ya CDF. Mnajua wenyewe jinsi ya kuwalinda wachimbaji wenu wasitoroshe. CDF analinda juu, watu wanatorosha chini ya ardhi, wanatokea huko kwa huko. Kwa naomba sana Mererani mkapasimamie vizuri. Madini yetu haya ndio tegemeo letu kwenye nchi. Kwa tusiposimamia vizuri tunaangusha wenyewe uchumi wetu.
Awali, Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amewataka watendaji kusimamia fedha za umma.
Kila mmoja wenu kwenye wizara, kwenye taasisi mlizopewa, mlizodhaminiwa kuzisimamia, mkasimamie sana matumizi adili ya rasilimali za umma, mkianza na watumishi wenyewe. Msipowasimamia vizuri, tija inakuwa ndogo. Nyinyi mnatakiwa muwe makini sana katika kuhakikisha kwamba hii rasilimali inazalisha kama ambavyo Watanzania wanatarajia.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi walioapishwa wamesema wamejipanga vyema kutekeleza majukumu yao.
Kikubwa ambacho wananchi wanatakiwa kutarajia kutoka kwetu ni kwamba kikubwa ni kuboresha huduma za afya kama tulivyopewa maelekezo na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ni kwamba anataka aone huduma za afya zinaboreka, lakini pia tunasimamia mapato na matumizi, na vile vile tunahakikisha kwamba wataalamu wanafanya kazi kwenye mazingira ambayo ni mazuri, na kikubwa ni kuhakikisha kwamba miundombinu yote ambayo ni viporo inamaliziwa na inaanza kutoa huduma kwa wananchi kama ambavyo ilikuwa imetarajiwa.
Namshukuru Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuniona na kuona kwamba naweza kusaidia na katika nafasi hii. Kwa hiyo naishukuru sana serikali hii ya awamu ya sita kwa kuangalia kwa mapana Sio sifa tu za watu wanaoshika nafasi hizo, lakini uwakilishi wa makundi katika nafasi hizo.
Ni Ikulu jijini Dar es Salaam ambapo Mheshimiwa Rais amewapisha viongozi wao na kuwapa maelekezo ya mambo ya msingi ya kuwafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba kazi inaendelea. Nikiripoti kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Asante Godfrey Monyo kwa taarifa hiyo.